Na wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA sasa wanawahimiza wakazi wa kaunti ya Garissa kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ili kunufaika na miradi zaidi ya maendeleo.
Viongozi hao wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama hicho pia wametoa wito kwa wakazi kujiepusha na siasa za mgawanyiko.
Viongozi hao walizungumza katika hafla ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane ametangaza rasmi kuwa atagombea kiti hicho katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027 kupitia chama cha UDA.
Wakizungumza wakati wa hafla ya umma huko kaunti ya Garissa, viongozi wa Kenya Kwanza waliwahimiza wakazi kuunga mkono serikali ya sasa ili kuhakikisha wananufaika na miradi ya maendeleo.
Tutashirikiana na kiongozi wenu ambaye mmekubali kumshikilia, and I want to congratulate him and tell him the UDA party is a party that welcomes everybody and a party that appreciates people who add value to the party.
Viongozi hao wakisisitiza kuwa serikali imepanga miradi muhimu ya maendeleo kwa lengo la kuleta mabadiliko katika eneo hilo, kuanzia miundombinu, elimu na miradi ya maji.
Ikachukua miaka yote mpaka mwaka uliopita, ikachukua kijana Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuregesha haki ya kimsingi ya Waislamu na Wakenya wote. Na sisi tunasema hilo haliwezekani tena sisi kurudi nyuma katika haki zetu.
Hata hivyo, viongozi hao walisisitiza haja ya kuwepo na umoja.
Even in Mount Kenya, many right-thinking leaders know which is the direction that the country is going. They want a united country. They don't want a country that is divided along tribal lines.
Wakati wa hafla hiyo, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane alitangaza rasmi kuwa atawania kiti hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 baada ya kukimbia chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha UDA.
Tunaweza kusherekea kwa kuhakikishia ya kwamba sisi tuko na imani na serikali yake, sisi tuko tayari kuungana na yeye, na sisi watu wa Garissa ni watu wa two term.